Fedha na Mipango imeanza hafla za kuhusisha umma hasa viongozi wa kidini katika mjadala wa kiuchumi. Kongamano la kwanza likianza kule Mwatate, kaunti ya Taita Taveta, likiongozwa na Katibu wa Fedha na Mipango Kasisi Boniface Makokha. Makokha amesema mpango huo wameupa kauli mbiu ya Gumzo la Uchumi Mashinani ili kuhakikisha mwananchi anafahamu mipango ya kiuchumi ya serikali yake. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Zaidi ya viongozi wa kidini 200 wameweza kukongamana katika eneo bunge la Mwatate wakiwa ni viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Taita Taveta katika swala zima la kuzungumzia kuhusu uchumi wa taifa wakiongozwa na katibu katika idara ya fedha na mipango.
Na ndivyo hivyo safari imeanza. Huu ndio mkutano wa kwanza katika taifa la Kenya ambao umekusanya wachungaji zaidi ya 200 ili kujadiliana kuhusu jinsi ya kuboresha nchi yetu na serikali yetu kwa jumla na kanisa la Mungu.
Kwa sababu kusikia ni muhimu, tumekuja kugundua pia kama serikali kwa miezi iliyopita kumekuwa na a lot of misinformation concerning government programs, what government is doing, what government has achieved. Kumekuwa na a lot of misinformation. So as government we are being very deliberate in terms of also telling wananchi what government has achieved in the last 3 years, what intends to achieve and all that. Na mkiangalia wakati tukianza serikali kama Kenya Kwanza, wale watu ambao tuliwashikilia, walitushikilia sana pia, ilikuwa ni watu wa religious leaders, both Christians and Muslims, and all religious leaders actually came together to give us support. So it is also important because religious leaders were part of and parcel of our journey as we began. It is also equally important for them to be involved every step of the way.
As the principal secretary for State Department, we are trying to actualize the bottom-up economic transformation agenda by reaching out to the grassroots to share what we are doing as a government and also to get feedback from the grassroots on how best we can work together to ensure that our economy improves. Ningependa kusema kwamba ndio tufikie mkutano huu, tumekuwa na mikutano kadhaa na tukaangalia kwamba kule chini kuna watu wengi ambao hawajahusishwa, na mimi pamoja na waziri John Mbadi tukasema ya kwamba tutaanzisha fugufugu ambalo linaitwa Gumzo la Uchumi Mashinani. Na Gumzo la Uchumi Mashinani linakusudia kufikia watu tofauti tofauti, kufikia vijana, kufikia wamama, kufikia wafanyibiashara, wanafunzi wa university, kufikia viongozi wa dini mbalimbali ya Kiislamu na Kikristo.
Nam ni baadhi ya kauli zao kuhusiana na swala hili zima la uchumi, shughuli hii ikitarajiwa kufanyika kila sehemu ya taifa la Kenya. Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Taita Taveta, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Asante sana Julius Mariki kwa uketo wa taarifa hiyo.